Mbunge wa Nakuru ya Mashariki David Gakuria ameendelea kuchoma na kuimwaga pombe haramu katikati ya mji wa Nakuru katika kile ambacho anachokitaja kuwa vita dhidi ya pombe haramu. Kumwagwa huku kwa pombe kumejiri saa chache baada ya mbunge huyo kuzozana vikali na gavana wa kaunti ya Nakuru Kinuthia Mbugua, ambapo Mbugua alimkashifu vikali mbunge huyo kwa kutumia mbinu zisizofaa kuendeleza oparesheni hiyo. Lofty Matambo na kizungumkuti kipya kwenye kampeni ya pombe haramu.
Vita vipya dhidi ya pombe isiyofaa vilivyotangazwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta wiki mbili zilizopita vinaendelea kuzua sintofahamu kuanzia ni pombe ipi inayofaa kumwagwa, ipi iachwe, hadi sasa kuzua tumbo joto za kisiasa. Mjini Nakuru, Gavana Kinuthia Mbugua na mbunge wa Nakuru Mashariki David Gikaria wakivitumia vita hivyo kupimana misuli kisiasa.
And it is very obvious he has turned this very well-intentioned exercise into cheap political gimmicks.
Come, we destroy, or we'll give you the business of sweeping and collecting garbage ambaye tutawacha kwa town hii. Hatutapembelezana na yeye.
Viongozi hawa ambao wote ni wa chama tawala cha TNA kinachoongozwa na mtoa amri hiyo Rais Uhuru Kenyatta wakichanana hadharani. Gikaria anadai Gavana Mbugua anaunga mkono utengenezaji wa pombe haramu mjini Nakuru.
Kuje tumwage na yeye akikuja, ni kweli, akikuja atuambie twende tukamwagie pombe mahali fulani na apigwe television.
I started this campaign, Gikaria neither knew how to wear a trouser or a shirt, neither to wipe his nose.
Lakini hata baada ya kurushiana cheche hizo za maneno, Gikaria aliendelea na azma yake ya kuichafua mizunguko na barabara kuu mjini Nakuru kwa kuendelea kuimwaga pombe usiku wa kuamkia leo. Ujumbe wake huu akijua unamlenga nani.
Kinuthia Mbugua, kama ulianza kumwaga 1978 pombe, unatuambia kitu moja tu kwa urahisi, kuwa wewe miaka yako imepita kuwa ndani ya ofisi yoyote.
Ni tukio linaloyaweka maadili na nidhamu ya mbunge Gikaria kwenye mizani kuona iwapo njia hii anayoitumia kwenye vita hivyo inafaa sawia na viongozi wanaokiuka katiba kwenye kampeni hii kwingineko nchini.
Kama yeye ataenda kotini kushtaki ni sawa, tutapambana na wale wanahusika katika zile koti ambazo ziko.
Hata hivyo, hii si mara ya kwanza kwa mbunge huyo wa Nakuru Mashariki kukwaruzana na gavana Kinuthia. Mnamo mwezi Juni mwaka jana, Gikaria alifikishwa kizimbani kwa madai ya kuwachochea wachuzi mjini Nakuru wazue vurumai ili kupinga kuhamishwa kwa soko kutoka katikati ya mji, katika hali ilionekana ya kuupinga uongozi wake Kinuthia. Wakati kampeni ya pombe haramu inapoendelea kuchukua mkondo usiotarajiwa, haswa kiuongozi, maadili, haki na sheria, huenda lawama ikasalia kwa waratibu wa kampeni nzima kwa kutotoa mwongozo kabambe wa jinsi inavyopaswa kuendeshwa. Lofty Matambo, KTN Leo.